Maisha yanabadilika, yaani system nzima ya maisha yako yanabadilika. Hiyo ndio kanuni ya Mungu. Unapomsogelea Mungu, kazi ya Mungu anaanza kukiondoa kimoja baada ya kingine, anaondoa hasira, anaondoa uchoyo. Sasa anaanza kukutengeneza kuwa mtumishi wa Mungu. Baadaye huyu tulikuwa tunamuita mtu fulani, lakini saizi ameshabadilika, tunaanza tu kutamani ya kumweka nafasi ya mzee wa kanisa, tunaanza kutamani kumweka nafasi ya kumtoa nje. Ni kwa sababu amemsogelea Mungu na Mungu amembadilisha. Mtu yeyote Mungu anapokutana naye lazima ambadilishe. Kwa unapokutana na Mungu kwenye ibada yoyote, lazima maisha yako yabadilike, yatoke kwenye hatua moja hadi hatua nyingine, hatua ya kiroho. Ndipo Mungu anapendezwa kwamba tunapokuja ibadani tujiandae kumpokea yeye, tujiandae kukutana na yeye, na tunapokutana na yeye lazima maisha yetu yabadilike, na maisha yetu yakibadilika, lazima jamii ambayo inatuzunguka itabadilika. Jamii inatuzunguka haijabadilika ni kwa sababu sisi wenyewe tujakubali kubadilika, ni kwa sababu ya sisi wenyewe tujamkubali Yesu aingie mzima mzima juu ya maisha yetu. Tunahofia kwamba akiingia mzima mzima kwamba tutaanza kuona aibu, kwamba ni uzembe au kwamba ni umaskini. Hapana, ukiwa na Yesu mzima mzima, manake unakuwa katika hali ya ukamilifu. Unapokuwa katika hali ya ukamilifu, popote unapopita Mungu atakufanya mshindi. Haijalishi kwamba kuna jaribu la namna gani.